Huzuni na simanzi imetanda wakati wa ibada ya wafu ya watu 33 waliofariki kufuatia mkasa wa basi katika mto Enziu mwishoni mwa juma lililopita. Waombolezaji waliohudhuria ibada hiyo katika uwanja wa kanisa Katoliki la St Joseph's mjini Mwingi wakijutia mkasa huo. Na kama Ben Kirui anavyoripoti, wanakwaya 15 wa kanisa hilo walioangamia walisifiwa kwa vipaji vyao.
Katika kanisa Katoliki la St Joseph's Seminary Mwingi mjini, majina na picha za waliopoteza maisha ziliwekwa mezani, waombolezaji mmoja baada ya mwingine wakipita mbele ya mishumaa iliyowashwa kutoa heshima. Viongozi mbalimbali walijumuika kuomboleza na kanisa pamoja na familia za waathiriwa hao.
Wale wapoteza wapendwa wao, I know are very angry. I've listened to Juliet here. I know she's very angry. Her life will never be the same again. And we just pray that this, what has happened here, will never happen again.
That help will continue under the guidance of the county commissioner. County commissioner, do you want to stand up? And the DCCs of the areas where people have been affected.
Daraja hili limeua watu wengi sana, na si lazima watu wafe ndio sasa watu wengi wafe ndio serikali ikuje.
Baada ya ibada, mchango wa fedha kusaidia familia ilifanywa huku zaidi ya shilingi milioni 5 zikitolewa. Baada ya wakfu ikiwa imekamilika, familia sasa zimeanza harakati za kuwazika wapendwa wao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Mwingi, kaunti ya Kitui.